Hakika hujafa hujaumbika. Huyu ni kijana Iddi Boma mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Morogoro, ambaye historia ya maisha yake hakika inahuzunisha sana. Iddi Boma kwa sasa anasumbuliwa na tatizo la tumbo kujaa gesi, hali ambayo inampelekea kukosa usingizi na kutokufanya shughuli zake ambazo zinamuingizia kipato. Karibu kutazama ripoti kutoka Faza Media.
Pitia.
Vipimo daktari yule aliniambia, vipimo aliniambia mimi figo yangu yani haifanyi kazi vizuri, kwa sababu hata nikila chakula hakimenyeki vizuri tumboni. Kwa sababu mimi nilichoma sindano muda mrefu, ilivunjikiaga kwenye tako, hasa sikumbuki. Hasa hivi kila nikitembea naona kama naumia au mguu unavuta unaniuma, yani kama kitu kinachoma chup chup. Kwa hiyo sielewi, sina la kufanya, sina kumwambia shida yangu zaidi.
Mtazamaji wa Faza Families Media, leo ni siku ya Jumatatu, siku mubashara kabisa, ni siku ya Maulidi, yani tunazungumzia siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku ya leo tupo mkoani Morogoro katika shule ya msingi Mtawala ambapo amesoma Iddi Boma ambaye kwa sasa ana miaka 32 na ni kijana ambaye anasumbuliwa na matatizo mengi haswa, na hapa tupo naye aweze kutueleza kinagaubaga ni tatizo gani ambalo linamsibu kwa kipindi kirefu toka yupo shule ya msingi mpaka hapa alipofikia. Na hapa nipo naye nikukaribishe ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu tuweze kufahamu changamoto ipi inayomsumbua. Ulianza kusoma hapa toka chekechea ama ulianza kusoma ukiwa darasa fulani?
Nilianzia hapa shule ya msingi Mtawala, darasa la kwanza mpaka la saba. Nilipomaliza darasa la saba ndo niko mpaka leo mtaani kama hivi, naendelea kupambana na maisha yangu.
Sawa. Iddi Boma, katika mazungumzo yetu tumeweza kupata taarifa ya kuwa una matatizo mengi yanayokusibu toka ukiwa kijana mdogo mpaka hapa ulipofikia. Mtazamaji anayekutazama anatamani kufahamu ni matatizo gani ambayo ulikuwa unayapitia toka ukiwa mtoto mpaka hapa ulipofikia.
Changamoto kubwa ninayosumbuliwa nayo ni tumbo. Tumbo linanisumbua sana kwa sababu sometime usiku mimi silali. Yaani tumbo linauma na linawamba, unajua kitu ambacho kinawamba kama ngoma. Ni hii fulana nilovaa sometime inakuwa hainitoshi. Kwa hiyo nasumbuliwa sana na tumbo. Tumbo ndio changamoto kubwa kwenye maisha yangu.
Tumbo hili limeanza toka ukiwa kijana mdogo ulipotoka tumboni mwa mama yako, ama ni tumbo ambalo limekuanza ukiwa na umri wa miaka fulani?
Mimi sikuzaliwa kuwa mlemavu. Yaani hii imenitokea kwenye maisha yangu ambayo toka niko umri mdogo, kwa sababu mamangu alivyoniambia mimi sikuzaliwa kuwa mlemavu, yani nimezaliwa ambayo kama binadamu wengine. Hizi ni changamoto za maisha, na kwenye maisha Mwenyezi Mungu anatoa makusudio yake, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anatupima waja wake. Tunalolipokea unatakiwa kwa kama mja wa Mwenyezi Mungu unatakiwa ulipokee. Nimelipokea na nalizika nilichokuwa nacho.
Ama hakika inahuzunisha. Kijana Iddi Boma hapa anatujuza kwamba amekuwa akisumbuliwa na tatizo hili la muda mrefu na vipimo vikionyesha ana ugonjwa wa figo, yani figo zake hazifanyi kazi vizuri.
Sawa. Na je, katika kipindi cha elimu yako ulikuwa unapata changamoto gani hasa unapokuwa shule? Na umesema tumbo lilikuwa linakusumbua toka ukiwa mdogo. Je, ni matibabu gani ambayo ulikuwa unapatiwa ili uweze kusoma kwa amani na utulivu ukiwa darasani?
Kwa sababu changamoto mtoto, unajua kipindi niko mtoto nikimwambia bibi yangu kipindi kile naishi naye, sasa hivi amefariki dunia, yeye ndo alikuwa nikimwambia nasikia hivi nasikia hivi kidogo, yeye ndo alikuwa ananipa mwanga wa maisha yangu.
Yeye ndo wa kunisaidia kwa sababu kwa sasa hivi sina changamoto nyingine yoyote ambayo ya kupata msaada wala kupata mtu ambaye wa kunisapoti kwenye maisha yangu, kwa sababu napambana mwenyewe, naendeleza maisha yangu mwenyewe. Mama ninaye, lakini mamangu hana uwezo ule ambao ana wadogo zangu zaidi ya watatu kunisaidia mimi, alafu dadangu mimi ana watoto wake wawili. Kwa hiyo kunisaidia mimi inakuwa ngumu, kwa sababu changamoto akiwa Dar es Salaam kila kitu cha kununua.
Iddi Boma, tumesikia ukiwa unamzungumzia mama yako na unatamani sana uende ukakae na mama yako, lakini ndo hali ya kiuchumi kwa upande wa mama yako bado ni ngumu. Na je, vipi kuhusiana na upande wa baba yako? Baba yako ana mchango gani haswa kwako?
Mamangu mimi ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu nikimwambia tu nasikia hapa pananisumbua, ina maana kama hana anacho atajua atakopa wapi ili mimi hapa aweze kunisaidia, kwa sababu natamani kuwa karibu na mamangu, ila uwezo hana. Uwezo ambaye angekuwa na uwezo mimi angenisaidia na kunisapoti. Mbona mara kibao ananisapoti kunichangia kamtaji ili kanisogeze ili niweze kununua hata sabuni, kunyoa, kupendeza. Ila mchango anao mkubwa mamangu, changamoto maisha hana.
Na vipi kuhusiana na babako?
Babangu naye changamoto tu za maisha, yupo mjini.
Babako ana mchango gani sasa? Babako ni mtu ambaye umeanza kukaa naye toka ukiwa kijana mdogo mpaka hapa ulipofikia. Je, ni mchango gani ambao anao kwako haswa mpaka hapo ulipofikia, mpaka umefungua biashara yako hapa ya kuuzauza nguo? Babako amekupa mchango gani mpaka hapo ulipofikia?
Babangu, baba kama baba, ila sina chonichangia, kwa sababu mimi nachangiwa na watu tofauti, ila sio sana kwa babangu. Kwa hiyo mimi nawashukuru watu mbalimbali ambao wakiniona hapa nilipo napambana, ndo wananisapoti zaidi, sio sana kwa babangu. Babangu ana watoto wengi sana, kwa hiyo sio kila mtoto mmoja mmoja kumchangia kwenye maisha yake.
Sawa. Iddi, umekuwa ni kijana ambaye ni mchapakazi. Umekuwa ni kijana ambaye ni mchapakazi haswa katika kufanya biashara zako hizi. Na ulishia kufuatilia tatizo lako ambalo linakusumbua kwenda hospitali ama katika vituo vidogo vya afya na ukapata suluhisho la tatizo lako?
Hospitali naenda, ila nilienda hospitali muda sana, yaani toka hayati Magufuli yuko madarakani ndo mimi mpaka leo sijaenda hospitali tena. Nimerudi hospitali tena kipindi wanajeshi ambao wanatimiza umri wa miaka 60 pale kwenye uwanja wa Morogoro Sekondari, ndo nilikwenda pale. Zaidi ya hapo sikwenda tena hospitali.
Na ulivyofika katika eneo hilo la Jamhuri, uliweza kupata vipimo, na vipimo vilizungumza vipi katika changamoto unayopitia?
Vipimo daktari yule aliniambia, vipimo aliniambia mimi figo yangu yani haifanyi kazi vizuri, kwa sababu hata nikila chakula hakimenyeki vizuri tumboni au hakisagi vizuri tumboni.
Ni figo ama ini?
Hapo bwana mimi aliniambia figo yangu haifanyi kazi vizuri, ndo alivyoniambia. Hakuniambia ini, akaniambia figo yangu haifanyi kazi vizuri, ndio maana hata mmeng'enyo wa chakula sio mzuri.
Sawa. Na vipi kuhusiana na matibabu baada ya kupata matokeo kama hivyo, umeambiwa kuna figo yako ambayo haifanyi kazi vizuri, ni Taratibu zipi ambazo umechukua ili kuweza kujua unasuluhisha vipi tatizo lako, ama ni taarifa gani uliopeleka katika familia yako ili iweze kukusaidia?
Kwenye familia yangu niliyemwambia ni mamangu tu, kwa sababu sikumshirikisha mtu mwingine, kwa sababu mi naona niliyekuwa karibu na sana na mamangu, ina maana kila ninapoamka asubuhi, mchana, jioni, yeye ndo ananijulia hali kwa muda mrefu zaidi. Ndo nimemwambia changamoto yangu, changamoto pesa. Kwa hiyo changamoto ni kila kitu pesa. Maisha ya binadamu ni pesa. Kwa hiyo ndugu wa ukweli pesa. Kama huna pesa huwezi ukafanya lolote.
Mbali na changamoto hiyo ya figo, lakini pia Iddi Boma hapa anatueleza ya kwamba amekuwa akisumbuliwa na tatizo la mguu ambao umesababishwa na sindano ambayo alichomwa na kuvunjikia kwenye sehemu zake za makalio.
Iddi Boma, ni matatizo mengi ambayo tumeweza kuyazungumzia hapa na umeweza kutueleza vizuri kabisa. Na vipi kuhusiana na hiyo sindano ambayo ulichomwa na kupelekea matatizo, ilikuwaje?
Kwa sababu mimi nilichoma sindano muda mrefu, ilivunjikiaga kwenye tako. Hasa sikumbuki, hasa hivi kila nikitembea naona kama naumia au mguu unavuta unaniuma, yani kama kitu kinachoma chup chup. Kwa hiyo sielewi, sina la kufanya, sina kumwambia shida yangu zaidi.
Kipindi hicho unachoma hiyo sindano na mpaka kupelekea kuvunjika, ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa sijui na miaka miwili, sijui nilikuwa na miaka miwili, nilikuwa mdogo sana.
Sawa. Na sindano hiyo ilitolewa ama ilibaki?
Kipindi hiyo ilitolewa ndo mpaka
Lakini bado nasikia maumivu.
maumivu, yani pananiuma nikitembea kama nadenguka.
Sindano hiyo ilikupelekea matatizo gani hasa katika viungo vyako mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi naona mguu wa kushoto hauko sawa, kwa sababu nikitembea kama unaenda upande mguu, kwa hiyo hauko sawa.
Sawa. Vipi kuhusiana na upande wa ndugu, katika upande wa mama na upande wa baba?
Upande wa ndugu wananisapoti, ila sio kivile, kwa sababu hawana yani tuseme hawana yani maisha hawana. Ni wengi wananipa support, ila msaada hawana wa hela, kwa sababu kila kitu kwenye umri wa binadamu ni pesa, kwa sababu pesa ndio kila kitu kinaweza kutatua shida ya mtu.
Sawa. Na uliwaza vipi kufungua biashara hii?
Biashara hii nimeanzia biashara nyingi hapo, nilianzia nyingi nyingi toka 2000 na kama 2008 mpaka leo hii hapa. Nimeanzia kuuza fagio za chelewa, nimeuza karanga, nimeuza CD, mpaka leo ninavyoona hapa nauza vitambaa na soksi na mikanda ya suruali.
Toka umeanza kufanya biashara zako, ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia?
Changamoto zipo, mtaji na kufa. Mtu akikuona atakwambia unaonga wewe, ila changamoto mtaji unakufa, kwa sababu ukiwa unaumwa hairudi au ukila hairudi, lazima utafute pesa ujazie, kwa sababu sina kazi nyingine zaidi ya hii.
Ni kweli ulikuwa unaonga?
Hakuna, sina nayemuonga.
Haya, sawa Iddi Boma, tumekuelewa vizuri kabisa. Na neno lako moja katika serikali yetu ni lipi haswa?
Kwanza ombi langu kuu ambao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu changamoto yangu mi naumwa, yani nahitaji msaada ili nijue kinachoniuma, nijue nitakitibia vipi. Cha pili, nahitaji kuwa karibu sana na mamangu ili hata kama ninapokuwa naumwa aweze akanisaidia kwa wakati, kwa sababu maisha ambayo anaishi mamangu yuko Dar es Salaam. Mamangu anaishi chumba kimoja Dar es Salaam, ana wadogo zangu Watatu Dar es Salaam. Ina maana wadogo zangu na mimi, kwa hiyo tunakuwa nikienda mimi tunakuwa tunalala chumba kimoja Dar es Salaam. Kwa hiyo mamangu ana sisi watoto tunalala juu ya kitanda, mamangu analala chini. Kwa hiyo ile mimi hainivutii wala hainipendezi. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba wewe kama mama, mama kazi yake kuwasaidia watoto wake wanapopata changamoto mbalimbali. Mimi namuomba atusaidie mimi na mamangu tupate kasehemu ambacho cha kuishi cha kwetu cha kwetu. Ina maana ninapokuwa nina shida mamangu ananisaidia kwa wakati.
Iddi Boma ana ndoto za kujiajiri mwenyewe kwa kufanya biashara ndogo ndogo, hivyo anaomba msaada kwa yeyote atakayeguswa kumsaidia ili aweze kufanya biashara itakayomsaidia kupata kipato kitakachomsaidia kuendesha maisha yake ili aweze kujiendeleza na kujikwamua kiuchumi.